Gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana baada ya msemaji wa serikali Mheshimiwa Msigwa kuweza kusema kwamba pia shukrani sana kwa maidada Hamisa Mobetto, ametufaa kinoma noma, hili ni bonge la connection, endelea hivyo hivyo, kazi endelee.
Okay. Okay. Sawa sawa.
Sasa watu wakawa wametafasiri kwamba kauli ya hili kwamba hili ni bonge la connection, watu waka relate na story ambayo inaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Hamisa na Rick Ross.
La connection. Sawa sawa.
So huenda huyu bwana ameona kwamba dada wetu kaweza kupata connection na watu wa nje ambao kwa namna moja au nyingine wanaweza wakaja wakawekeza kwenye nchi yetu.
Okay. Sawa sawa.
Kwa namna moja au nyingine akaitangaza nchi kimataifa.
Kweli.
So ndio maana ameweza kusema kwamba hilo ni bonge la connection.
Connection.
Kalima Story akaja akasema hii ni kauli kutoka kwa mheshimiwa. Amesema Mobetto aendelee hivyo hivyo, mama wanakubali show. Anasema kwamba hakuna star wa kike anafanya vitu vikubwa na vizuri vya kujielewa kama mwanadada Hamisa Mobetto.
Sawa sawa.
Huyo ni Kalima Story.
Timzali hapo anaweza kusema hata Hamisa ameenda kwa mganga ili apendwe na watu sasa hivi. Waweza washindwa au kusema kwamba Zari na Hamisa sasa hivi ameenda kwa waganga ili apendwe na watu mpaka serikalini, serikali ya waga ilogwe. Kwa hiyo acheni wivu, acheni kuumia. Yeye Mungu kashambariki.
Huyu hapa anasema kwamba du, hapa mbona anaona kama Rick Ross atapigwa hela sana. Mwingine anasema kwamba Wema kapotezwa na Hamisa vibaya.
Sio Wema tu, mastaa wengi. Sio Wema peke yake. Kuna mastaa wengi ambao walikuwa na jina zamani, kulikuwa tunaona vile vinalo. Unajua zamani watu wakianza kufikiria kipindi kile Wema na Tamba na mastaa wengine wengine, Hamisa kwa hata tumsikii kabisa kwenye list ya wasanii ambao yani wasanii wa kike ambao wanafanya vizuri, wanaongelewa mara kwa mara, kwa hamna kabisa. Hamisa kwa hayupo, lakini sasa hivi mambo ni burudani.
Huyu hapa akaja akasema kwamba Wema Sepetu kasifiwa miaka 15 bwana. Acha na yeye mwaka huu ni wake, ila Wema ana nyota kali sana kuliko Hamisa, huwezi kumlinganisha.
Kwa kutulia. Kwa maana yake hawataki kushindwa hawa. Na hawataki kushindwa. Wema Sepetu katajwa miaka 15. Basi hivi ni zamu ya Hamisa Mobetto.
Huyu hapa anasema kwamba star miaka 15 bado ni bora. Akasema kwamba ameachia ngazi ya sifa kina Hamisa na wao watambe. Kwa sababu kwamba anasema wanatafuta kumtoza tozo Rick Ross. Kwa sababu kwamba really I say. Umeingia sasa kwamba hana connection yoyote bwana. Rick Ross toka mwaka 2013 alishaga kujaga kwenye Fiesta, aliletwa na Clouds FM. Anasema labda kidogo angesema Mondi, hapo mimi ningemuelewa.
Angesema Mondi kwamba ndo ana connection naye. Kwa maana yake yani Rick Ross hana kitu chochote, hana connection.
Labda.
Na hapo sasa sijamuelewa. Kwa angesema Mondi kidogo angemuelewa, maana yake Mondi ndo ana connection kuliko Rick Ross.
Sawa, kwamba angesema Mondi, yani kwamba Mondi ndo ana connection na watu wa nje wengi.
Okay, lakini sio Hamisa.
Lakini sio Hamisa Mobetto.
Sawa.
Kwa sababu kwamba watu wanaona lakini roho zinawauma. Wanaona wangekuwa wao, acha wakati wa Mungu ongee. Kwa sababu kwamba kweli kabisa, wakati wengine wanatamani kupigwa na wanaume, yeye anatafuta connection za kimataifa kuitangaza nchi.
Tayari sana. Uzidi kujizolea masifa tu yani. Nyote mshanga wanatangaza mimi napenda kupigwa kwa kweli.
Wakati wengine
Mimi niwe tu mwazi. Honestly mimi napenda kupigwa. Kwani wewe ulipigwaje usiku? Kwa hiyo kenye kanapenda kupigwa. Mwenzako atafuta connection kutangaza nchi kenye, lakini akana kosa by the way, ni maisha yake, akajitangaza tu kama mimi napenda hivi na hivi na hivi, lakini watu wakatafasiri vibaya sana. Ikawa ni kesi kubwa, kesi nzito.
Huyu hapa anasema kwamba mwacheni mke wa Rick Ross the boss aongee. Sasa kwamba kwa hiyo aendelee jamani kudanga, kwa sababu kwamba anafanya vizuri kwa sekta ipi jamani? Tufafanuliwe please. Lakini nisisikie mtu anasema anafanya vizuri kwenye music, tutakosana.
Okay, kwa hiyo anataka basi anafanya vizuri kwenye engo ipi? Mambo ya fashion au nini?
Labda hata connection tu, hata connection enda tu akipigaga simu watu wa nje anawaambia Tanzania pako vizuri sana. Tuna vitu fulani, vitu vya utalii, yani vitu vingi sana, njoo ushuhudie. Utaenjoy.
Wanasema kwamba piga kelele kama nawaona wenye makasiriko wanavyochomoa kwamba wanavyochomoa mimacho yao mpaka inataka kudondoka.
Kwa Hamisa Mobetto wanalia, wanatamani tungekuwa tunatajwa sisi. Ndio hivyo, bahati yake sasa hivi mwaka ni wa kwake. Mambo ni moto. Mara kipindi kile amemtaja bungeni, alitajwa na waziri wa fedha kama balozi wa hiari, masuala ya uhamasishaji, ukusanyaji kodi. Kwa vizuri sana sasa hivi kila sekta yupo anatajwa. Kwa hiyo nyota yake imeshang'ara.
Huyu hapa anasema kwamba anasema na Vimane jamani apongezwe.
Vimane Vanessa kwa kufanyaje?
Connection.
Kwa ipi?
Routine.
Imfanya nini? Yani yule si nikawa tu na kuna shika, kwa sababu kama akisema Vanessa apongezwe, kwa sababu tunapongeza kwamba labda kuna faida yote ambayo Hamisa kaisababisha mpaka enda Rick Ross kusema kama nataka nije Kilimanjaro nikatembelea Serengeti, huenda wanahisi labda ni kwa sababu ya Hamisa. Vanessa yeye si ni mpenzi wake tu, huko anakula bata Marekani.
Routine hata hajajaga hata kwenda
Hajai hata kuja hata kusema kwamba nataka nikatembelee.
akaachia fungu serikali.
Nitakuwa aje na yeye ili tuweze kumpongeza. Asingekuwa Vanessa usingekuja huku. Kwa hiyo tunashukuru sana Vanessa kwa kuweza kutetea pesa za kigeni. Tumepata mgeni kutoka nchini Marekani amekuja kwa sababu ya Vanessa.
Lakini sasa Rick Ross hajaja kama kibanana.
Ipo kwenye ratiba, atakuja tu hata siku nyingine, lakini kashaahidi atakuja. Lazima tu aje, sisi tutamuona tu Rick Ross na Hamisa Mobetto ndo atakuwa tour guide, atakuwa anamuongoza. Ni hapa tunapitia hivi, tunapitia hivi. Maisha ni burudani.
Wanakuja kuliona Rick Ross liko hotelini naogelea liko na kamisa.
Itakuwa ni hatari. Mpaka BBC watatangaza hii taarifa. Mpaka BBC itatangaza kama nani Uchebe anasema.
Kwanza Marekani inaweza kusema kwamba hata Rick Ross atawetekwa kweli.
Hamna bana.
Ametekwa na mapenzi Tanzania.
Okay. Nikajua ametekwa.
Yaani ametekwa na mapenzi.
Kasha data mpaka yuko kule asema gari mtoto mbichi, mtoto rangi yenyewe hapa kwa Afrika. Yeah. Maybach music. Burudani sana ise.
Marekani inaweza kastuka.
Ndio inabidi tu aje ili tuweze kuona ili sote tunawekaje. Tukamtafuta tu raia akakaa hapo, tukampa tu hata eneo kiwanja bure, jenga hapo. Anaishi anakula burudani kabisa.
Ana kweli nali sisi Tanzania maviwanja hapo mengi.
Bado maeneo yapo mengi sana. Ukiwapeleka hata mashambani kule kwambia hapo mtakuwa mnaishi. Kumbuka nani rais aliyepita hayati aliwapaga wachezaji viwanja Dodoma bure. Sio shaga viuza na wasanii, sio shaga uza. Kwa sababu naambia mjenge huku bure, kila mtu akapewa kiwanja chake kule. Sijui kama si bado vipo au shaga uza.
Hamna mtu atalijenga.
Sijawahi kuona, nasikia na kiwanja changu Dodoma ishakatiwa na serikali. Watu wengine wanatamani kuviuza.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.